Sherehe sio ya kwako. Umefuata nini ukumbini?
Sisi unajua wazee sisi.
Wazee wa nini?
Sisi wazee. Lazima mechi kama hizi lazima tuje.
Wazee wa kijiwe?
Tuisapoti Azam. Mambo mengine sisi hatuyafanyi. Wala hatuna shida nayo kwa sababu wao wenyewe mpira hawana.
Wakina nani ambao mpira hawana?
Hao nyuma mwiko. Yaani leo mwandishi, tuwe wa kweli. Tuzungumzie mpira. Tuache ushabiki. Katika ligi ya msimu huu na huu mwezi mtukufu, katika ligi ya msimu huu hamna mpira mbovu kama wa leo. Yaani mpira mbovu mbovu kabisa.
Kwani ubovu wake leo ulikuwepo sehemu gani?
Nyuma mwiko hovyo. Azam nao unajua shida Azam.
Walikuwa wanaogopana mpira unacheza katikati tu. Timu inacheza katikati, iende mbele irudi nyuma. Watu wanacheza katikati.
Sasa wewe unataka icheze wapi?
Washambuliane. Tuone unamtafuta mtu golini kwake.
Sasa huwezi kushambuliana bila
Wale walikuwa wanacheza katikati, Yanga anamuogopa Azam, Azam anamuogopa Yanga.
Sasa utashambulia
unataka
Wakawa wanacheza katikati tu.
mchezini.
bila mipango.
Unajua shida nini?
Unataka ushambulia bila mipango.
Sasa ndio hiyo anachosema huyu kwamba mpira huu mbovu, walimu wa mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili walikosa mbinu, wamekosa mipango.
Alafu kitu kingine, nakwambia kitu kingine.
Game plan walikuwa hawana.
Washabiki na wanachama wajue na Watanzania kwamba wachezaji wa Azam wengine wana mahaba na nyuma mwiko. Huo ndo ukweli.
Feitoto na mpira huu hapa anapeleka kule.
Huo ndo ukweli. Kama kweli wangecheza kimpira, ile Azam ilikuwa timu ya kushinda.
Hebu tuzungumze.
Leo kama wangecheza kimpira kweli, lakini hao kule kuna Azam pale, kuna watu wana mahaba na nyuma mwiko. Huo ndo ukweli.
Au sababu wewe alitoka kukufunga?
Sio hivyo. Huo ndio ukweli. Wewe unaona kuna mchezaji mmoja mwandishi karefu karefu cheusi kile. Yaani hakina hakijui mpira kabisa. Yaani alikuwa anashindwa kucontrol mpira.
Yaani ukamuuliza si wale forward yani
Sasa kweli mchezaji kama umesajiliwa afu mchezaji wa nje unacheza vile?
hapo analipa hela nyingi huyo, analipa hela nyingi.
Ndio maana nakwambia wana mahaba na nyuma mwiko.
Tunakubaliana leo tunazungumza mpira, sio?
Ndio hiyo tunachoongea ni ukweli.
Sawa. Young Africans wanalalamika wamenyimwa penalti leo.
Ile penalty ile wamenyimwa.
Hiyo amenyimwa, wamenyimwa hiyo. Hiyo wamenyimwa ndugu waandishi, wamenyimwa.
Uone walivyocheza? Yaani nyuma mwiko wale wamenyimwa.
Hakuna penalti pale bwana wewe.
Ile penalti halali.
Wamenyimwa. Alafu man of the match. Man of the match.
Hamna penalti, hamna penalti.
Alo wangempa yule mzee Pacome.
Penalti hakuna.
Yule mzee Pacome ndo angekuwa man of the match leo.
Yule babu Pacome.
Dakika chache leo.
Babu Pacome.
Kwa babu.
Dakika chache leo ameonyesha vitu vya maana.
Yule unajua yule. Yule ngoja nikupe, ngoja nikwambie.
Dada yetu aendelee kumaliza ule mpira, aendelee kumaliza mpira, tuna hela yake.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Dada aendelee kumaliza mpira Pacome.
Yule Ivory Coast alikuwa anamweka Pacome, huyu mzee huyu alikuwa anamweka bench Anicet Oura. Unaelewa hilo?
Alikuwa anakaa benchi Pacome.
Aura alikuwa anakaa benchi pale.
Pacome.
Aura Pacome alikuwa anamweka. We Pacome fa mchezo. Inacheza mpira kweli lile. Pacome fa mchezo.
Mbona kama unaongea kiutu uzima?
Pacome sio mchezo.
Mbona unaongea kiutu uzima?
We uwanja wote unashangilia Pacome akigusa mpira.
Kuinguza mafumbo.
Yaani katika timu ya nyuma mwiko anayeguswa mpira Pacome akigusa mpira tu uwanja utaona unashangilia.
Unashangilia.
Yaani hawana mchezaji mwingine wao. Wao na Pacome tu.
Hata Dube hafai.
Kumbe kuna muda kweli.
Sasa aende akajiulize kwamba Aura alikuwa anakaa benchi au yeye alikuwa anakaa benchi. Ndio jibu atapata. Ndio jibu atapata kwamba nani alikuwa anakaa benchi? Aura au Pacome? Pacome anafunga magoli gani? Amefunga magoli gani? Leo alikuwa anarukaruka tu, akiguswa yuko chini. Ndio maana nakwambia man of the match Pacome leo. Kabisa.
Dada aendelee kumaliza mpira dada. Dada aendelee kumaliza mpira dada yetu.
Bwana nyinyi mmewakimbia TRA kule madimbwini.
Sasa sikiliza.
Kwani sisi tumewakimbia?
Sikiliza ndugu mwandishi.
Wewe.
Sikiliza ndugu mwandishi.
Yaani sisi tulikuwa tayari kucheza nao.
Ndugu mwandishi.
Tuwakimbie.
Ndugu mwandishi, nakwambia ile TRA.
Sasa hivi Simba kuna timu ya kuikimbia? Hamna lo.
Sikiliza. TRA anasema sisi tumemkimbia.
Hamna. Hamna.
TRA anasema tumemkimbia.
Huo ndio ukweli.
Tarehe 22 anakuja Meja Isamuhyo. Anakuja Meja Isamuhyo. Sasa ile balaa aloleta pale kwa sababu yeye anaweka maji. Maana kila sehemu ana mganga wake wa kuleta mvua. Sasa hii biashara kuleta mechi kuahirishwa hii. Sasa tarehe 22 tena mganga wake naye ahamishe tena mechi. Tunamwambia mganga wake ahamishe mechi.
Ataona
Tarehe 22 yule TRA lazima alipe kodi.
Sawa. Unawaambia nini sasa nyuma mwiko?
Nyuma mwiko watengeneze timu. Watengeneze timu.
Hawa timu
Timu hawana.
Mwenzako anautafuta ubingwa wa mara tano.
Timu unajua leo mimi nachosema, sikiliza, sikiliza mwandishi.
nyuma mwiko arudishe kombe aloiba, arudishe mwenye kombe lake kisha kuja.
Mwandishi sikiliza. Leo
Alisalimisha kombe kituoni mwenyewe.
sikiliza.
Kombe aloiba
Malini sikiliza.
Anayeongoza ligi leo atengeneze timu.
Leo unajua nini?
mbovu bwana ile.
Sikiliza, leo unajua nini? Leo nyuma mwiko hawaku, yani yale Maelekezo ya bodi ya ligi haikufanyikiwa leo. Umesikia? Haikufanyikiwa leo. Yale maelekezo yale wanayopewa na bodi leo hayakufanyikiwa. Leo marefari waligoma kuwasaidia.
Sawa, tumalize.
Leo ni mwamiko, yani waligomewa na bodi ya ligi na waligomewa na marefari.
Mwindi tumalize, wewe Simba, wewe Simba. Ile penalti sio penalti.
Hakuna penalti.
Penalti wapi bwana na wewe wanarukaruka tu mtu bwana.
Marefari wamechezesha sheria 17 za mpira. Leo wamechezesha sheria 17 za mpira.
Leo mpira umechezwa kwa haki.
Tunataka marefari wachezeshe hivi. Wachezeshe hivi. Sio kuibeba beba Yanga. Marefari wachezeshe namna hii. Na kama wanachezesha namna hii, Yanga hana goli.
Ila Kayoko.
Kutoka hapa.
Yaani sisi leo tumeridhika na maamuzi kabisa kabisa.
Yanga kama wanachezesha hivi.
Leo ilikuwa fair play. Ndio maana nakwambia leo maelekezo ya bodi na ya marefari yamefeli.
Ila mimi
Sawa bwana, kila la heri bwana.
Asante sana.
Natakia usiku mwema.
Asante sana.
nashangaa leo Kayoko Yanga wanamkataa Kayoko refa wao.
Kweli.